Babu mlango unaofuatia, yuhdi ila aqrabihim baban. Yuhdi ila aqrabihim baba, mu maana yake ni kwamba azawadiwa ila aqrabihim baba, yule jirani ambaye atakuwa yuko karibu zaidi, yani katika mlango unaoishi wewe sasa, si una nyumba yako sasa, jirani ambaye wako majirani wengi, lakini yule aqrabuhum baba, alokuwa yuko karibu zaidi na mlango wako, huyu ndo wa kumzawadia, huyu ndo wa kumpa hidaya. Anasema mlango utazungumzia habari yuhdi, bimaana azawadiwa, ila aqrabihim, katika yule ambaye jirani alokuwa karibu zaidi na mlango wako baba. Kuna hadithi mbili tu katika mlango huu. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qultu, nilisema ya Rasulullah, inna li jaraini. Tulisoma jana hii kwa haraka haraka. Mama Aisha anamwambia Bwana Mtume sallam, inna li, hakika mimi, jaraini, na majirani zangu wawili. Kwa hiyo fa ila ayyihima, fa ila ayyihima, bimaana ni kwamba ni yupi katika hao wawili, ayyihima muthanna, katika hao wawili ambaye ilikuwa ni uhdi. Uhdi yani ni mpe zawadi, ni mzawadie zawadi. Fa ila ayyihima, basi ni yupi katika hao majirani wawili, uhdi, nimpe zawadi yangu, nimzawadie. Qal, Bwana Mtume salam akasema utampa zawadi ila aqrabihima, katika yule ambaye alokuwa karibu zaidi katika wao, minka baba, mlangoni kwako. Ila aqrabihima, yani utamzawadia yule ambaye aqrabihima, alokuwa katika hao wawili yuko karibu zaidi, minka baba, mlangoni kwako. Kwa utakuwa na majirani wengi, lakini yule yuko karibu zaidi na mlangoni kwako, basi huyu ndio utamzawadia. Hii ina maana pana. Inawezekana mtu anaweza akafanya tu ile mawazo kwamba jirani hapa ni nyumba yangu na nyumba nyingine, nyumba yangu na nyumba nyingine, nyumba yangu na nyumba nyingine. Lakini inawezekana ikawa jirani ikawa nyumba moja, kama tulivyosema jana, masala ya maudhi ya majirani, hususan katika nyumba hizi za kupanga. Kwa hiyo mlango huu ni wako wewe, lakini mlango unaofuatia kuna familia nyingine, na mbele yako vile vile kuna familia nyingine. Kwa vyumba sita, kila moja kina familia tofauti. Alafu kuna mwingine ndo mpaka utoke nje jirani, na mwingine mpaka utoke nje jirani. Sasa utamzawadia yupi katika hawa? Mtume akatoa maelekezo, yule ambaye yuko karibu zaidi na mlangoni kwako, ila akrabihima minka baba, yuko karibu zaidi na mlango kwako. Kwa hiyo haiwezekani ikawa mtu ana jirani ambayo mlango wake akitoka tu kuna mlango mwingine wa jirani, akamwacha huyu akenda akampa zawadi ile jirani wa nyumba ya pili. Mtume anasema huyu yuko pembezoni mwako huyu, ila akrabihima minka baba, huyu ndio ambaye utamzingatia zaidi katika hali hii. Kuonesha ndugu zangu Waislamu, ujirani jinsi ambavyo ulivyo, basi ingekuwa watu wanaishi kama maelekezo ya Mtume sallam, wanaishi raha mustarehe. Wewe si jirani, kuna karibu yako unampa zawadi, na yule mwingine ana jirani yuko karibu yake zaidi, anampa zawadi. Kwa hivyo ukiona mzunguko mzima, utaona watu wote wanakuwa katika hali ambayo wanapeana zawadi, wanapeana zawadi, kwa sababu kila mmoja yuko katika ile hali ya yuko karibu zaidi na mwenzio, karibu na zaidi. Kwa maisha yanakuwa ni mazuri na watu wanaishi katika hali ya amani kabisa. Hadithi iliyofuatia ambayo ina maana hiyo hiyo katika hadithi hii ni hadithi hiyo ya Mama Aisha, ana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qultu ya Rasulullah, nafsu alkalam, Inna li jarain, mimi na majirani wawili. Fa ila ayyihima uhdi, yupi katika hao wawili nimzawadie? Qal, akasema Mtume salam, ila aqrabihima minka baba, ni yule ambaye alikuwa yuko karibu zaidi na wewe katika amani, yuko karibu na mlangoni kwako, huyu ndio ambaye utakuwa umempa zawadi. Babu yuhdi ila aqrabihim baba, mlango huu unazungumzia jirani atazawadiwa yule ambaye yuko karibu zaidi kuliko wengine na mlangoni kwako. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe mjumbe wa Allah, inna li jaraini, mimi na majirani wawili, fa ila ayyihima, basi ni yupi katika hao wawili uhdi, nimpe zawadi yangu. Mtume salam qala, akasema ila aqrabihima minka baba, yule jirani ambaye yuko karibu zaidi katika wao wawili mlangoni kwako. Hadithi ni sahihun na kama ilivyoandikwa katika Adabul Mufrad. Na hadithi ya pili inayofuatia vile vile ni hadithi sahihun ambayo kameandika Sheikh Undur ma qablahu, yani itazame rifaa hadithi ya mwanzo na hadithi hii haina tatizo lolote. Naam, mlango unaofuatia mbele, babu al-adna fal-adna min al-jirani. Al-adna fal-adna min al-jirani, maana yake ni kwamba ni ile ile inajikariri, lakini hapa imekuja katika njia nyingine kwamba siku zote majirani kama tulivyosema jana ni kuna ile haddi mpaka kwamba hapa mpaka hapa jirani. Wengine wakasema tuliona jana baadhi ya kauli yeyote yule ambaye utakayeswali naye salatu alfajr fil masjid, basi huyo atakuwa ni jirani yako. Wengine wakasema mtu yote ambaye atakuwa asikia adhana lakini pasipo na mukabbiri saut, yani hii mambo ya maspika haya na microphone na nini na nini, basi huyo atakuwa yuko katika ile mipaka kwamba huyu ni jirani yako. Tukenda tukaona vile vile kuna athari ambayo tutaisoma hapo mbele kwamba ni nyumba 40. Sasa al-adna fal-adna maana yake ni kwamba hawa majirani, jirani yani majirani, minal jirani, hawa majirani wako ukuruba na ukuruba, ukuruba au ukaribu na ukaribu. Sasa ule ukaribu uko wa mbali na kuna ukaribu uko wa ukaribu. Kwa hivyo neno adna yakusudia ule ukaribu. Kwa hivyo al-adna fal-adna min al-jirani, jirani aliyekuwa karibu na aliyekuwa karibu zaidi. Al-adna fal-adna ni baadhi ya istilahati ambazo katika lugha ya Kiarabu huwa zinatumika katika kufahamisha kwamba kuna jambo fulani na jambo fulani, lakini jambo hili ni muhimu zaidi kuliko hili. Kuna muhimu na ahamu, na vile vile al-adna fal-adna, kuna ukaribu na kuna ukaribu zaidi. Kwa hivyo jirani wa karibu na wa karibu zaidi yupi? Katika hadithi ya Anil Hasan annahu suila, aliulizwa Hasan anil jari, kuhusu jirani. Anil Hasan, sanadi tunaianzia hapo. Anil Hasan, kutoka kwa Hasan, annahu, kwamba yeye Hasan suila, aliulizwa anil jari, kuhusu jirani, faqal, akasema hivi, jirani 40 daran amamahu, ni nyumba 40 mbele yake mtu, amamahu. Kwa hiyo si una nyumba, kwa hiyo huku mbele mlangoni unakoingilia huku, basi hisabu 1 2 3, zikifika 40 basi hapa pote hawa wanakuwa ni majirani. Wa 40 khalfahu, na nyumba 40 mtu nyuma yake. Nyumba inakuwa na mbele, inakuwa na nyuma, wanasema uani. Pita mlango wa uani huko. Sasa huko uani, huko nyuma huko Basi hisabu nyumba 1, 2, 3, 4 mpaka 40. Hao wote wanakuwa ni nani? Ni majirani. Wa 40 an yaminihi, na vile vile ni kwamba nyumba 40 kuliani kwake mtu, an yaminihi, upande wa kulia yako, an hisabu 1, 2, 3, 4 mpaka sifike 40. Basi naam, wote wale watakuwa wanaingia katika ile hukumu ya ujirani. Wa 40 an yasarihi, na vile vile nyumba 40 upande wa kushoto yake mtu, basi wote hao watakuwa wanaingia katika ujirani. Hadithi hii ni hasanul isnadi, anasema Al-Albani rahimahullah kwamba sanadi yake ni nzuri, bimaana ni sahihi wala haina utatizo. Kama ingelikuwa dhaifu ingelieleza kwamba pana hii ni dhaifu. Hasan al-isnadi. Anil Hasan, kutoka kwa Al-Hasan, annahu, ya kwamba yeye suila, aliulizwa, anil jari, kuhusu jirani, faqala, akasema 40 daran amamahu, jirani upeo wake ni kwamba pale mtu atapokuwa mbele yake atahesabu nyumba 40. Wa 40 khalfahu, ni pale mtu atapohesabu nyuma yake, nyuma ya nyumba yake nyumba 40. Wa 40 an yaminihi, na nyumba 40 kuliani kwake. Wa 40 an yasarihi, na 40 kushotoni kwake. Hao wote watahesabika kwamba ni majirani. Hasanul isnadi. Hadithi itafuatia hapo mbele hii ni hadithi dhaifu. Angalia hapo chini ameandika Shekhe dhaiful isnadi, kwa maana ni hadithi dhaifu, na akaandika udhaifu wake. Kuna mtu anaitwa Alqama. Ukisoma hii sanadi anasema hadathna Bishr bin Muhammad qala akhbarna Abdullah qala akhbarna Ikrima ibn Ammar an Alqama ibn Bijalati bin Zaidi qala samitu Aba Huraira. Sasa huyu Alqama kwa mujibu wa mustalahul hadithi ni mtu ambaye majhulun la yu'rafu kama qala ad-Dhahabi. Anasema ni mambo ya mustalah. Hadithi inahukumiwa katika udhaifu ima sanadi, ndani ya sanadi, yani ile wanasema silsilatu rijal, ile mtungo wa wale wapokezi au wanaita chain of narrators, ikiwa ndani yake kuna mtu ambaye ni hajulikani, unknown. Na hajulikani sio kwamba hajulikani kesi, ni kwamba jina lipo, si hapa katajwa Alqama, lakini kila watu wakimtafuta Alqama ni nani, kila wakipekura sema huyu bwana hatumjui, hatumjui. Basi pale pale hadithi inaingia katika hukumu ya udhaifu katika sanadi. Kwa hiyo hadithi hii sisi hatutoisoma kwa sababu ni dhaifu, na hukumu ya hadithi dhaifu huwezi kuitumia kama ni hoja, kama kutakuwa kuna munakasha, nikash baina watu wawili au baina kikundi na kikundi. Hadithi dhaifu huwezi kuitumia katika masala ya targhib, kuwashajiisha watu, jamani swalini, jamani si. Mara nyingi watu wa tablighi wanatumia hizi hadithi dhaifu katika tashkili zao. Wanasema katika tashkil, wanasema basi unaweza ukatumia hadithi dhaifu kwa sababu ndiyo dhaifu, lakini unawapa watu ile hamasa za kufanya mambo. Mfano, kuna baadhi ya riwaya fi maana alhadithi zimekuja zinaeleza masala ya fadhila za kutoa katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko hadithi fi maana alhadithi msijazihifadhi, kwamba ukitoa si ng'ombe mmoja si utapata hichi, si ukipewa ng'ombe 10 katika maulidi. Sasa ni hadithi dhaifu. Sasa haiwezekani ati kwamba kwa sababu watu watoe katika maulidi wapate kula ubwabwa, tonge nyama, Kwa unaitumia hadithi hii ukasema, unajua sawa dhaifu, lakini tunawashajiisha watu. Maulama wanasema hadithi dhaifu huwezi kuitumia katika kuwashajiisha targhib, na vile vile hadithi dhaifu huwezi kuitumia katika tarhib, kuwahofisha watu, kuwafanya watu waogope, waingiwe na hofu, huwezi kuitumia. Kwa hiyo hadithi hii tunaiacha kama ilivyo, hatutokuwa na haja tena ya kuisoma, kwa sababu hata tukisoma vile vile ni jambo ambalo litatupoteza.